Tuungane tufanye kazi pamoja.
Mimi nataka niwaambie hivi, usalama ni kitu ya muhimu sana. Usalama wa taifa letu la Kenya ni ya muhimu sana. Tunapigana na wahuni na wakora na wahalifu. Munajua hawa wajinga walikuwa wanafikiria ya kwamba wakifanya hiyo maneno walifanya jana, ati ndio nisikuje hapa. Wako ni wajinga kabisa, ni wazimu.
William Samoei Ruto leo ameanza ziara zake za kisiasa pamoja na kufanya maendeleo kule maeneo ya Northeastern, na leo alikuwa kule maeneo ya Mandera. Na kama ilivyo desturi ya William Samoei Ruto, kila mahali ambapo anaenda ni lazima afanye mipango, ni lazima afanye maendeleo, ni lazima awaahidi wananchi ni mambo gani ambayo ataendelea kuwafanyia. Kule maeneo ya Northeastern, mtazamaji wangu, ni maeneo ambayo yanakumbwa na ukosefu wa usalama. Ni maeneo ambayo hayana walimu wa kutosha. Ni maeneo ambayo bado hayajapata maendeleo ya kutosha chini ya uongozi wa serikali ya William Samoei Ruto. Kabla sijaendelea kukufahamisha yale ambayo William Samoei Ruto amewaahidi watu wa Mandera siku ya leo, nataka usikize ujumbe kutoka kwa William Samoei Ruto na vile ambavyo amepokelewa na wananchi wa Mandera siku ya leo.
Kenya and for the people of Kenya in general. Watu wa Mandera tumekubaliana jameni? Mutalete watoto wenu wasome. Nyinyi pia mtakuwa walimu, tusomeshe watoto wa Kenya. Namna hiyo. Mwisho kabisa. Mwisho kabisa, mimi nataka niwaambie hivi, usalama ni kitu ya muhimu sana. Usalama wa taifa letu la Kenya ni ya muhimu sana. Tunapigana na wahuni na wakora na wahalifu pamoja na magaidi. Na kwa sababu hawa magaidi tumewalemea jana, kwa sababu ya kutaka kulete hali ya hofu sehemu hii, ati walienda wakashika machifu wetu. I want to promise the people of Mandera, hawa machifu lazima warudi nyumbani, na hawa wakora na wagaidi na wahuni tutapambana na wao. Nimekuja na Deputy Inspector General wa polisi yuko hapa, Bwana Masengeli, na nimemwambia Bwana Masengeli yuko area hapa. Bwana Masengeli nishamueleza ya kwamba juu chini, kulia kushoto, mbele na nyuma, east or west, mpaka mambo haya yatatuliwe, kwa sababu we have significantly downgraded the ability of the Al-Shabaab to unleash violence to the people of northern Kenya. And we will not stop at anything until we make sure northern Kenya is safe like any other part of the Republic of Kenya. Munajua hawa wajinga walikuwa wanafikiria ya kwamba wakifanya hiyo maneno walifanya jana, ati ndio nisikuje hapa. Wako ni wajinga kabisa, ni wazimu. Mimi sio ati nimekuja Mandera, nimekuja na Mandera na mimi nalala Mandera, na ikizidi naweza kulala tena, kwa sababu hapa ni Kenya. And I must make it absolutely clear that every part of Kenya is important, and we are not going to cede an inch of our country to criminals and those who want to unleash mayhem in our republic. We will go after them, we will deal with them, and we will eliminate them. Tumekubaliana jameni? Watu wa Mandera tumekubaliana? It is my responsibility to make sure that Kenya is united and Kenya is one and every Kenyan is treated equally with the rest of the Kenyan communities and the Kenyan citizens of the Republic of Kenya. And I want to promise you, I will proudly do so to unite this nation so that we can all become one. Ama mnasema jameni namna gani? Si tuunganishe Kenya? Kenya iwe moja. Na mimi nataka niwahakikishie wale wanajaribu kutugawanya, they will fail and they will fail miserably. Mara wanataka kutugawanya kwa misingi ya kabila, Mara wanataka kutugawanya sijui nani wa bara, nani wa pwani, mara wanataka kutugawanya nani wa mlima, nani wa bonde, mara wanataka kutugawanya nani ako na payslip, nani hana payslip. Hawa watu mimi nawaambia, they have no plan, they have no agenda, they have no ideas, they are leaderless, they have no plan for this country. And I want to promise you that they will not succeed to divide our nation because they have no plan. They want to concentrate on dividing the nation and they will fail. Tuko pamoja jameni? Mnataka Northern Kenya ibaguliwe na watu wengine? Si sisi ni Wakenya wote sawa sawa na Wakenya wengine? That is what is going to happen under my administration, and it is my responsibility to ensure it happens. Tumeelewana jameni? Mimi nawapenda sana. Nawatakia baraka ya Mungu. Ule nani ndio president wa hii shule, mwanafunzi? Who is the wewe. Sasa hawa wadosi, kwa sababu nimefika area, eh? Nitakupatia hapo shilingi milioni 1 uwanunulie lunch. Sawa?
Kwa miaka mingi, mtazamaji wangu, hiki kikosi cha magaidi cha Al-Shabaab kimekuwa tishio kwa usalama hapa nchini Kenya, hasa kule maeneo ya Northeastern ambapo tunasema Mandera, kule Marsabit, maeneo kama Moyale. Hayo ndiyo baadhi ya maeneo ambayo tunaweza kusema ya kwamba ndio ngome ama makao ya hawa waasi wa Al-Shabaab. Na siku chache zilizopita, mtazamaji wangu, tulipata ripoti ya kwamba kuna machifu watano ambao walitekwa nyara na hawa Al-Shabaab. Masaa machache tu kabla ya William Samoei Ruto hajapanga ziara zake za kuelekea kule Mandera, ndio hao machifu watano walitekwa nyara na mpaka sasa haijulikani mahali ambapo walipo. Na unaona William Samoei Ruto amehatarisha yeye mwenyewe akaelekea kule maeneo ya Northeastern ambapo machifu wametekwa nyara na haijulikani mahali ambapo walipo. Kama Al-Shabaab wameanza kusumbua hapa nchini Kenya, huu ndio wakati William Samoei Ruto anastahili kuimarisha usalama kwa wananchi, kwa sababu ukiona inafikia mpaka wale walinzi wa serikali wenyewe wanakamatwa, inamaanisha basi usalama hapa nchini Kenya unaendelea kudorora, unaendelea kuzorota chini ya utawala wa William Samoei Ruto. Na kama vile ambavyo umemsikia William Samoei Ruto amewaahidi wananchi kwamba yuko tayari kukabiliana na hawa waasi wa kikosi cha Al-Shabaab ambao wanaonekana wameanza kuwa tishio tena kwa usalama wa wananchi. Mara hii, mtazamaji wangu, sio wananchi wa kawaida ambao wameathiriwa na hawa Al-Shabaab, bali ni maofisa wa serikali wenyewe, wale machief ndio wametekwa nyara na hawa Al-Shabaab. Pia William Samoei Ruto ameendelea kuwaahidi watu kutoka kule Mandera vile ambavyo ataendelea kuimarisha mambo ya elimu, pia mambo ya maendeleo na kuhakikisha kwamba watu wa Mandera pia na wao wanajihisi wamehusishwa ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza. Lakini mtazamaji wangu, unajua hizi promises za William Samoei Ruto ni promises ambazo inakuwa saa zingine ni vigumu kuzitimiza. Kusema anasema ndio, lakini sasa ikifika ni wakati wa kuzitimiza ndio inakuwa ni vigumu. Yaani ni kama ni fake promises, ni promises za uongo, promises ambazo kila mwananchi hapa nchini Kenya amekuja kuzizoea. Hatusemi ya kwamba William Samoei Ruto yeye mwenyewe ni mbaya ama uongozi wake ni mbaya, lakini ni yale mambo ambayo anayafanya kwa wananchi ndiyo yanamfanya yeye aonekane kuwa kiongozi mbaya pamoja na serikali yake ya Kenya Kwanza. Hataki kuwafanyia wananchi kazi vile ambavyo inastahili. Yeye amekuwa mtu wa ahadi kila wakati, uongo na kuwapea wananchi ahadi ambazo anajua kabisa hawezi akazitimiza, na ni jambo ambalo wananchi wamekuja kulizoea. Hata hawachukulii hizi ahadi za William Samoei Ruto kama kitu cha maana sana ama kitu ambacho wanaweza kukiamini, kwa sababu wanamjua William Samoei Ruto ni mtu wa fake promises. Kuanzia mwaka wa 2022 yeye amekuwa akifanya kinyume na vile ambavyo aliwaahidi wananchi atakuja kuwafanyia pindi tu atakapoingia ndani ya serikali. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini usiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha. Na kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics, ndipo wa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha.